Watu mulio ndani ya dunia, mimi nataka munijibie, Munijibie kwa makini. Kuomba inatoa shida. Depuis batu wa zamani tile we muko naomba ilishatoa shida. Kuimba watu wanakupenda inatoa shida. Kufanya vyenye munayofanya, kuongoza, kufanya vitu gani munayofanya ndani ya dunia vinatoa shida. Tunamaliza miaka na miaka tunaona vile vitu havitoe shida, vinaendelesha vita. Sisi tunawaletea ufahamu ya kujifunza na kuelewa. Kama makuta haiko mudunia, mutu ana kwake ana vyake, miongozo haiko, wale batu wataishi namna gani? Sio kuwaza ya kila moto hii. Ifo ujue batu, ujue vitu vyovyote. Ili ujue utabadilisha vitu vyenye haujui, ifo ubadilishe vyenye unajua. Mimi nabambia mimi naelewa watu yote ndani ya dunia kuliko gisi wanajielewa, ili ujue kufahamu kama mimi nabaelewa. Utoshe makuta, uangalie ile nilicho ingine, uangalie mbali eske bale watu banaishi namna gani. Kwa mfano nye mkianza ona mtaona ni ugomvi kupambania vitu, kila mtu konaenda kamata. Hapana, kutakuwa serikali ya kuchunga vile vitu mzuri na kuna ugomvi utapatikana pale. Sisi tunapenda upite kwenye kuko nguvu, Usiwaze urudie nyuma, we utawaza uendelee. Hamu ya juaka vita ya mawazo. Ukishinda vita ya mawazo iya ya matendo, kutumika, kuishi mudunia, utasumbuka, utaishi mzuri. Anza shinda akili ya mawazo ya kuwaza, mutaishi namna gani? Ni leta mupya, ni watu wapya, maendeleo mapya, kutoa shida, kutoa nyumba za mubaya, barabara za mubaya. Hiyo muungano yote ya dunia mzima, kila mtu kukamata vya bure, kila mtu ataanza jisikia kumbe dunia imekuwa yake, na kamekuwa ka kidogo amekakamata mu mikono, amekaweza. Nasikia mtu atafanya kosa, utajua mbele ya kujua. Manake itakuwa ni sagisi unachungana na nyumba yako, gisi unachungana na vitu yako, ndio vile utaona dunia unachungana nayo. Haitakuwa ya kabambe muweje. Kuifikiria. Mimi nakwambia dunia itakuwa kuwa ya kidogo, itakuwa saa nyumba. Kwenye utaenda, mahali unaenda itakuwa ni kunyumba, ni kukutananisha manyumba, magari, vyakula, kutumika bure bure kwa kila mtu. Kwenye mutaenda jikuta mumefika mudunia. Mabarieri hazitakuwa, vile vya kuvukiana mipaka, vitambulisho havitakuwa. Make mie niliwahi wajengea hii dunia kutosha vyote kufagia. Nyie wote mutoke mu vyenye muko ndani, manyumba zenu, zile magari zenu, tuitie kwa umoja, kisha nyie muvipate. Hautasumbuka na kutengeneza magari, hautasumbuka na kuikala kuvitu, hautasumbuka zeo unachunga mtoto. Kwenye mtoto amefika, amekuwa mamake pale, amepata mamake mwenye amependa, amepata mamake. Ndabaonesha gisi vile vitu ndavitengeneza vizuri bila nyinyi kuiba mayele ya nyama. Unakamata kuki natembea na batoto na unaruhusu watu waishi mu manyumba kama manyama. Ndege inakuwaka na nyumba yake, inacha batoto yake, inaenda tafuta vyakula, inaletea batoto. Hiyo maisha tuliwahi logota kwa manyama, hii tunaoishi mu manyumba. Hiyo kuishi uongozi ni kitu muliwahi logota kwa manyama. Masimba, zile manyama zinaongoza kule, ni vitu munaiba kule manyama. Kugombana ni kazi ya simba, muniwahi logota kule juu manyama njo zilitangulia watu kufika ndani ya dunia. Sisi kila sehemu tunajua kwenye lilogota wazo. Sisi tunafatana na mawazo ili tukataze mawazo, ili watu wasikie gombana nyuma. Ukiweza mawazo, ukiweza tosha vita yenye mu mawazo ya watu, hii vita ya nje ya kupambana haiko. Leta munajua kama nyenye munagombania budongo. Hiyo budongo ni hiyo wakati nyakati vizazi yenu viliwahi Jigangia kila namna nafasi njilienda mukijituka mumetoka ndani maichi. Hiyo munaendesha vitu vyenye havina mafai, havina maelezo kwa watu. Mtoto iko nazaliwa ifo ajue ye peke ajue mwalimu ni nini, serikali ni nini, kuko masomo iko pale, leta ni nini, eh? Hamuna masomo hiyo munafundisha ni masomo, sio masomo. Mtoto iko na ufahamu ye peke ya kujua, na kama hajue munamufunga juu hakujua. Ifo ye mwenyewe ajue, Aibe mayele atoshe kumwingine. Kama uko natumika ukatengeneza ukajenga nyumba, ataiba atajua gisi uko natengeneza nyumba naye atajua. Kuandika makazi mtu anajua, inakuwa kama kitambulisho ya kutuma anatembea ndani ya hii dunia, na hiyo kitambulisho iko ako makazi. Mi najua hizo makazi zitatuma wengine wanaisha na zitumika, anatengeneza hiyo gari wengine wanaendea. Hiyo vitambulisho mi naona kuibadilisha inakuwa vitambulisho ya vitu kujua kazi. Mi naona ile njo ya maana kuliko ile vitambulisho munalomba watu. Mtu hawezi kuwa anajua kazi 10, ule ni mtu wa maana sana. Akijua makazi zote mkichwa, ule ni mwalimu wa mzuri, ule anaweza saidia wengine watoto wako nazaliwa. Ule anaweza kuwa anapita mudunia fasi yote. Mwenye hajue hizo makazi, mnamfunga kwa muda mchache, mnamfundisha, akisha yua anaingia hii dunia mnaijenga vibaya. Mimi mutanipa ruhusa ya kunipa dunia yote mzima. Nye chenye mutafanya ni kujivicha macho yenu ili musijulikane mu bengine, ili niweze babadilishia dunia. Ule ukwambia mamako, babako nini, familia nini, uko wapi, unatokea wapi, ulizaliwa wapi, ile haitawasaidia kitu na itatoa shida za dunia. Shida ili zitoke, ifanye bote mwachilie vyenye muko navyo ili muvichangie kwa umoja na vitabasalia. Mimea itayala mudunia mutaitia pale serikali ya kuilinda. Mimi nitawaonesha serikali mpya kukamata mawazo ya mutu. Uangushe papie chini ulishabebewa. Serikali mimi najua ni mwenyewe unakamata mawazo ya mutu mbaya na yafika ndani ya dunia. Ukisha kwa serikali, mtu amepigana na mwenzake, wamefika kwa kulumizana, wamefika kwa njoo kia achanisha watu. Ungebacha tu wanauana. Juu pale hakuna msaada yenye iko pale, unachungana bapate probleme njoo ukibasaidia. Hiyo msaada ni msaada gani? Ile tunaikatala. Juu mwenyewe kasaidia mtu, amemsaidia na kile kitu akiakuwa. Batu ba mama ba mimba banatembeana vitu bakona tumika siwe vitu gani? Hii dunia munachanga nyie wote mutafute makuta, banaume njo banamuke maki munachanga changa vitu munavuruga vuruga. Kuko wakati mimi nasikia kanisiseme ku vitu yenu kwa sababu binanilumisha kichwa kwa kuviwaza. Hiyo sio mafikiri mtu anaweza fikiria anafikiria kwa hii dunia. Hii sio dunia. Dunia kila mtu kuna kwake, hawezi eleza mtu mwenye mezaliwa, kila mtu iko huku, iko huku. Sasa mimi mutanielewa, niwabadilishie dunia. Kama hamupendi mutaendelesha pambano. Wewe ungali unaikala ku vitu vyako, ungali una nyumba yako na vyako, unaomba Mungu ase Mungu akushindania, haupendi vita. Ushakeree vita, haupendi vita na unaomba Mungu, vile vitu haviwezekani. We toka kubyenye uko navyo, mubichangie nye bote kwa umoja, mutabipata. Batu yote kama nyumba zote ni zao, banajenga manyumba. Zile nyumba dunia imeingia mo deja manyumba za mzuri. Barabara ni ya batu yote, mumeijenga nye bote, mumeitembelea ndani nye bote. Gari imekuwa nye bote, mumeitengeneza nye bote, matiere ni zenu zote, mumetengeneza gari nye bote, mumeiendea. Munafia nini? Kose nyie munapenda vita, nyie ndio munapenda vita.